Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Yaliyojiri leo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025. Mtangazaji wako ni mimi Rose Mabula nikiwa na mwenzangu
Sheikh Ali Muhammad Salim. Karibuni sana mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu Yaliyojiri.
tuangalie habari mbalimbali zilizojiri mitandaoni, habari za ndani, habari tofauti tofauti. Habari yetu ya kwanza inasema watoto wadaiwa kuua mzazi kikongwe wa miaka 103. Shari hatari. Tumefikia mpaka hatua watoto wetu wanatua wenyewe,
Yaani kwa kweli mpaka watoto sasa hivi wanatuua wenyewe, yaani wanageuka nafsi zao.
wamegeuka.
Sasa we huoni faraja, mzee wako bado yupo, unamwangalia na inatakiwa umwangalie kwa huruma tu, lakini sasa wewe unaanza kuingia bilisi na kuwa nafsi amara kabisa ya kutaka kumdhulumu na unamuua. Yaani wewe hilo kwa kweli nyinyi watoto wa sasa hivi jamani mmeshinda.
Basi habari inasema jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia watatu wa familia moja, watoto watatu wa familia moja kwa tuhuma ya mauaji ya baba yao mzazi ambaye alikuwa anaitwa Hussein Bundala mwenye umri wa miaka 103.
Ndio.
Kamanda wa polisi mkoani Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi SACP Safia Jongo amebainisha hayo Februari 24 juzi hiyo shehari.
Ndio, ni juzi.
Juzi mwaka huu wakati akizungumza na vyombo vya habari mkoani hapo. Waliokamatwa ni Yombo Hussein Bundala mwenye umri wa miaka 75, shehari ni mtu mzima.
Kumbe ni mtu mzima mkubwa sana.
Alafu mwingine Makame Hussein Bundala mwenye umri wa miaka 53, pia naye ni mtu mzima, astahili kufanya mambo hayo, na Shija Hussein Bundala mwenye umri wa miaka 50.
Na yeye ni mkubwa. Ndio.
Yaani hawa wote watu wazima.
Yaani hao ni watu eji imeshafika. Yaani nusu karne na miaka kidogo ishaenda. Alafu sasa wao wanafanya vitu kama hivi.
Na kuwa watu hao wanadaiwa kufanya mauaji hayo Februari 5 mwaka huu majira ya usiku.
No.
Hivi kweli hawa, kwa sababu wote ni watu wazima, sio vijana, ni ambao ni wababa na wajukuu.
Ni watu wazima. Ndio, hao hakuna aliokuwa na mjukuu.
Kwa sababu kama mtu mwenye umri wa miaka 75 shari si ni mbaba na wajukuu zake kabisa.
Yaani 75 ni miaka mingi sana kwa karne zetu hizi.
Huyu wa miaka 53 pia wote ni watu wazima, yaani sio vijana kusema labda ni tamaa, lakini hawa ni watu wazima.
53 ni mingi, 50 wote ni watu wazima.
Sijui ni kwa nini mpaka wamefikia hatua ya kumuua babao.
Yaani
Labda mimi nahisi kwamba wamemwona kashakuwa mzee sana, mbona kufa afe. Sasa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
hiyo ni mpango ya Mwenyezi Mungu.
Huwezi ukampangia Mungu kwamba huyu kwa nini kafika umri huu, kwa nini usimuue? Mpaka tena huyu mzee wamemchinja, wamemkatakata, yani wamemchinja, wamemuua kikatili.
Ish. Yaani amemuua kikatili kabisa. Yaani kwa kweli
Na jeshi la polisi lakini limeshawakamata. Jeshi la polisi siku zote liko macho.
ni kweli.
Fanya tukio, kimbia, lakini utakamatwa, utahukumiwa tu, utatumikia kifungo chako na kesi yako.
Yaani jamani, watoto tunawaonya msifanye vitu kama hivi kutufanyia wazazi wenu, na vile vile wanatuogopesha.
Hadi sasa wanatuogopesha sasa. Ina maana wewe mtu mpaka mzazi wako mtu unamuona shida.
Ni hatari.
Unaona bora nimtangulishe. Tena mnajadiliana ndugu kabisa.
Wakati wewe ni faraja kuwa na mzazi wako, wewe una miaka kama hiyo na yeye bado yupo na mnakwenda vizuri, ni jambo zuri kwa kweli.
Yaani maskini mzee wa watu. Hatari sana.
Watoto bwana, hiyo mambo hayo muache kabisa, msiwe na tamaa kama hizo za kijinga za kuua wazazi. Kwa kweli sio vizuri. Mzazi jamani ni mtu ambaye wa kuthaminiwa, lakini nyinyi mnafanya hivyo.
Kabisa.
Lakini vile vile wamekosa radhi.
Na pia wameshakosa radhi ya mzazi wao. Siku zote hizo kawalea mpaka mmefika umri wa utu mzima.
Wa miaka 75, 53, 50.
Wewe ni mtu mzima unakosa radhi kwa kipindi kifupi tu cha kumvumilia mzazi wako mpaka Mwenyezi Mungu atakapomchukua.
Kwa kweli
Wewe unaona bora umuue.
ni jambo la kusikitisha. Lakini vile vile nawapa pongezi sana jeshi la polisi kwa kazi yao wanayoifanya.
Na ni mambo ya ajabu. Jeshi la polisi. Kwa sababu kila sasa hivi anaifanya tukio anakamatwa.
Ni kweli sheria ifuate mkondo wake, na nawapa pongezi sana jeshi la polisi, wasichoke kufanya wajibu wao na wanajitahidi hususa katika vipindi hivi.
Kila anayefanya tukio anakamatwa. Yaani habari kwa kweli inasikitisha sana.
Yaani kwa kweli muonekane kwa jicho jengine, na hata mama azidi kuwaona, kuwaengeza nini posho zaidi, kwa sababu mnafanya kazi kwa kweli, mnafanya kazi nzuri sana.
Wanafanya kazi mchana na usiku. Yaani wewe polisi hata ukiwataka usiku wa manane, wae wako vizuri, wanafika.
Wako vizuri sana. Wanafika. Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Yaani kwa kweli hongereni sana.
Tunaenda kwenye habari nyingine, inasema mke ashiriki mauaji ya mumewe kisa mali.
Ndio.
Yaani leo habari za leo zote za moto moto.
Ai ai ai. Ase na nyie wanawake nyie tamaa zenu hizo. Kwa sababu wanawake wengine unaona huyu kushamchoka, utafute mali ile uchukue ndo ukaishi na mtu mwingine.
Oh, hatari sana.
Jamani, tamaa hizo wanawake jamani, mnatumaliza.
Kwa kweli mtihani jamani, tuzidi tu kumwomba Mungu.
Tumuombe Mungu kwa kweli.
Hii habari inasema Francis Butoto mwenye umri wa miaka 64, mkazi wa kijiji cha Kishanda, kata ya Kibale, mkoani Kagera, ameuawa na mwili wake kufukiwa kwenye shimo la choo lililokuwa likitumiwa na kijana wake. Kamanda wa polisi mkoani Kagera SACP Blasius Kichanda amesema mauaji hayo yalitekelezwa Februari 22, chanzo kikiwa ni mgogoro wa mali za familia. Watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na mke wa marehemu ambaye anaitwa kwa jina la Flora Bitakalamile mwenye umri wa miaka 42.
Ndio, ndio.
Na George Bitaka ana umri wa miaka 52. Beatrice George ana umri wa miaka 19, bado ni binti mdogo.
Binti tu huyo.
Ni binti mdogo kabisa huyu.
Ndio.
Na Christopher Bitakalamile mwenye umri wa miaka 30. Na hisi hao watakuwa ni ndugu na huyu mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wote wameshikiliwa na jeshi la polisi huko Kagera huko.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mauaji ya kumuua huyu baba, kisa wanagombaniana mali.
Na kwa kweli wanachokifanya sio kitendo kizuri.
Yaani mtu unatamani mali za mwenzio mpaka unafikia hatua ya kumtanguliza afe, kwa sababu unaona anakuchelewesha wewe kulisi mali.
Sio vizuri, sio vizuri.
Yaani sio hata nisemeje mimi yani kwa kweli.
Yaani hizi karne tulizonazo sasa hivi jamani, hii hatari.
Mtu ukiwa na mali shida, ukiwa una mali pia matatizo.
Ndio.
Ukiwa na mali mtu anataka wewe ufe alisi mali zako. Na hata kama sio mke, watoto ndo kama hivi tunavyoona.
Ndio hapo sasa.
Na kama sio watoto basi ni ndugu.
Ndugu vile vile.
Yaani mtu pia ukiwa na mali ni mtihani kwenye familia. Kwa sababu kila mtu anatamani wewe ukifa alisi yeye. Matokeo yake waliobaki huko wanaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe, wanagombaniana mali zako.
Yaani haya masuala haya.
Haya, huyu baba wa watu hata kufa bado hajafa. Mwanamke unashiriki, ina maana wewe tu. Yaani shari si unashindwa hata kusema. Kwa sababu gani? Yule ni mumeo na zile mali si zako wewe na mume wako.
Yaani
Sasa kwa nini bado shetani anakuingia, unaingia tamaa kwamba umuue, si wewe ndio uonekane wewe una zile mali?
Zile mali ni za kwako wewe na yeye na watoto wenu.
Ndio.
Atakapoondoka mumeo, unakaa na wanao, unatumia mali zile. Mambo yanaenda. Au umeondoka wewe atatumia.
Ndio. Yaani kwa amani kabisa.
Umeondoka wewe mwanzo, basi atabakia mumeo, ataziendeleza na watoto wake.
Sasa matokeo yake sasa wao wataishia polisi, mali watatumia watu wengine, mwenye mali mmeshamuua na nyewe mnaishia polisi, zile mali tena mlizokuwa mnazitaka tena hamzilisi tena.
Ndio hapo sasa. Ina maana hapo ni
Kwa sababu na wao watahukumiwa kifungo cha maisha, unadhani watarudi tena uraiani?
au watahukumiwa kifungo cha maisha.
Hawarudi tena uraiani.
Ndio.
Kwa afu pia ni upumbavu. Hivi mtu unavyodhani ukimuua mtu kwamba hutokamatwa? Yaani hata ukae miaka mingapi lazima tu utakamatwa. Hata ujifiche vipi, unajua askari wana uchunguzi wao wenyewe wanaofanya.
Hiyo ni kweli.
Mtu anaweza akauliwa asijulikane, lakini baada ya miaka kadhaa akapatikana kwamba huyu ndo alihusika kwa mauaji ya mtu fulani.
Yeye mwenyewe atajichanganya tu, bwana, unajua mwaka fulani ilitokea tokeo fulani, kwani vipi? Si hatujui.
Na wanasema damu ya mtu ni nzito kuliko maji.
Na damu ile lazima inakufuata tu. Bwana mtu huyu alikuwa hivi, alikuwa hivi, ilikuwa hivi bwana, na yule mtu bwana, mimi ndio nilofanya hivi.
Unakuwa unaweweseka weweseka.
Unazungumza pale, mtu anaenda kutoa taarifa, unaambiwa haya, sasa utawajibika.
Ndiyo. Alafu jeshi la polisi linaanza kuchunguza.
Kwa kweli jamani,
Na jeshi la polisi likichunguza lazima lipate ukweli.
jeshi la polisi wako vizuri, wako vizuri kweli kweli, na ndio maana
Kwa sababu ile kazi yao. Wako vizuri. Yaani wako vizuri, wanaweza mtu akaua akajikausha kimya, mwisho wa siku akagundulika wewe ndio ulioua. Watu wote mnashangaa.
yani wako vizuri, Na ndio wanajitahidi kwa kazi, na ndio maana nasema mpaka mama awaongezee tu posho kwa kazi wanazozifanya.
Kwa kweli. Maana wanafanya kazi ngumu.
Wanafanya kazi ngumu na wanajitahidi sana.
Wanafanya kazi ngumu na kesi zingine zinakuwa zimejificha kweli kweli.
Zimejificha.
Zinahitaji utafiti wa hali ya juu, lakini wanatafiti, wanafanya uchunguzi mpaka wanagundulika waliokuwa.
Kwa kweli wako vizuri, ni kazi yao, lakini na Mungu anawasaidia kwa kweli kuwasimamia kwa kweli. Muendelee na moyo huo huo jamani.
Kabisa. Kuna habari yetu nyingine Sheali inasema wanafunzi 30 na mwalimu wanusurika kufa baada ya jengo la darasa kuangukia huko Same huko.
Ndio.
Wanafunzi 30 pamoja na mwalimu mmoja wa shule ya sekondari Tumaini Jema iliyopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro wamenusurika kifo badala ya jengo moja la darasa walilokuwa wakijisomea kuanguka kutokana na upepo mkali.
Ndio.
Wanafunzi hao pamoja na mwalimu wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Same ambapo hali zao zinaendelea kuimarika.
Mashallah, Mungu ajalie waendelee vizuri, azidi kuwapa afya ili warudi katika kazi zao na wanafunzi waweze kusoma kwa kweli.
Na kweli Mungu kawasaidia, kawanusuru nayo majanga. Kwenye hali zao za kawaida, warejee darasani na mwalimu pia aendelee na kazi kama kawaida.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa alivyowafanyia mtihani kawapa, lakini na sasa hivi kawaondolea, kawaepusha.
Kawaepusha.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa na Mwenyezi Mungu azidi kuwaponya ili wanafunzi wazidi kusoma na mwalimu aingie darasani kwenye majukumu yake kwa kweli.
Aendelee. Kabisa, tuna imani Mungu atawasaidia, watarudi katika afya zao za kawaida na masomo yataendelea na mwalimu ataendelea na kazi.
Mungu atasaidia. Amin. Amin, amin. Ndio tunaomba sana hii. Sawa sawa.
Kuna habari nyingine nasema hukumu ya kesi alidaiwa kumuua mkewe kisha akamchoma moto mwili wake na magunia ya mkaa leo inatolewa hukumu. Kesi ya mauaji dhidi ya mfanyabiashara Hamisi Luongo anayedaiwa kumuua mkewe Naomi Miraji na kisha kumchoma moto mwili wake kwa kutumia magunia mawili ya mkaa na kumzika. Alipomzika pale akapanda migomba. Ndio hayo tunaosema jeshi la polisi. Jeshi la polisi likafanya uchunguzi, ikagundulika mumewe ndio aliyemuua. Na hii kesi Sheali, kama unaikumbuka, ilikuwa tangu mwaka 2019.
19 mpaka sasa hivi
19. Mpaka leo hii hukumu ndio inatolewa leo kwa huyu mwanaume. Yaani huyu mwanaume alichokifanya kamuua mkewe alafu akajifanya mke wake kapotea, anatafutwa mke wake haonekani.
wameshajiridhisha uchunguzi kila kitu.
Jeshi la polisi kama tunavyolijua alilali, limefanya uchunguzi mpaka akagundulika mume ndo aloshiriki, na alivyokamatwa wakambana akawapeleka mpaka alipomzika. Sheali yani kamuunguza, kabaki tu majivu sijui na mifupa.
Yaani yule kamuunguza, kila kitu kimeungua, kabakisha magunia mawili, hambaki hata mfupa unaungua hapo.
Magunia mawili ya mkaa,
Ina maana kabakisha ile mifupa, majivu majivu yale vipande vya mifupa vile ndio vilivyozidisha ukapatikana ushahidi ule.
majivu na afu akaenda akazika shambani akapanda.
Migomba ni mbolea hiyo tena alivyoifanya ule mjinga
Kwa kweli alifanya ukatili wa hali ya juu sana tu, yani sana.
kweli.
Afu huyu Naomi alikuwa na mtoto wake mwenyewe mdogo ambaye anasoma. Hii kesi ni ya muda sana, ya muda.
Ndio.
Yaani ni mambo ya kusikitisha sana.
Hivi kwa nini tunakuwa na roho mbaya kama hizi?
Yaani habari za leo zote kwa kweli Sheali sio nzuri.
Hii yani sinakuwa na roho mbaya kama hizi, sijui ni wivu au ni ujinga tena huo.
Huu sasa kama huu ni wivu wa kimapenzi.
Kwa kweli ni hatari. Wewe unamuua alafu unamchoma moto ili unapoteza ushahidi kabisa, lakini Mwenyezi Mungu hakusimama naye, kamfichua na ameonekana, na leo adhabu imeshatolewa.
Akamfichua.
Kwa maana hiyo sasa na yeye atakiona chake.
Hukumu leo inasomwa leo. Alafu kuna habari nyingine inasema TMA yatoa angalizo kuwepo na upepo mkali siku 5 Dar es Salaam.
Ndio.
Dar es Salaam kwa mara nyingine Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetoa angalizo la kuwepo kwa upepo mkali na mawimbi makubwa katika pwani ya kaskazini, bahari ya Hindi na mikoa hiyo imetajwa kwa Sheali, ambayo mikoa iliyotajwa ni kwa siku ya leo hiyo ni Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Tanga, Pwani na visiwa vya Mafia na Unguja na Pemba.
Ndio.
Kwa hiyo angalizo kwa wale wanaosafiri, wale wanaovua samaki, yani kwa leo wawe na tahadhari, kutakuwa na upepo mkali sana.
Hapo kunatakiwa angalizo kubwa sana, hata wanaosafiri na abiria. Kuna hawa jahazi zinazosafiri na mizigo, kuna wale wanaotafuta riziki ya uvuvi, wana vidau tu Kidau wenyewe ni kidogo kabisa.
Ndiyo. Ndiyo. Kidau ndio vile vitumbwi vile au ndio mnaita vidau?
Vile vingarawa, vitumbwi vile, vidau vile unakwenda navyo, au kuna ngarawa zile zenye zilizokaa hivi, alafu unakuta zina kama mabawa.
Ndio.
Sasa kwa kile meli inawapigwa wimbi kama hilo, kwa sababu wimbi linalokuja mfano kama nyumba
Na haya maboti yanayotumia injini haya pia anaweza akazulika.
yanaweza yakazurika. Kwa kweli tahadhari hiyo imeshatolewa, tunatakiwa tuwe makini kwenda baharini sasa hivi na vyombo vyetu, tutulie kwanza, tuangalie Mwenyezi Mungu anatupeleka wapi na huu upepo ambao umeandikwa hivyo.
Ndio.
Lakini ukisema una tamaa ya kwenda kule, kitachokukuta kwa kweli ndio hivyo.
Ndio. Kwenda kuvua. Na ndio maana sasa hivi samaki hawaonekani.
Ni kweli kabisa.
Yaani samaki hawaonekani, na pia hata ukiwapata ni ghali.
Samaki ni ghali sasa hivi.
Ni ghali.
Ni sahihi kabisa.
Sijui kutokana na huu upepo.
Upepo mkali sana, na ndio kama hivyo unaambiwa, ndio kama hivyo. Ina maana kila mtu anaangalia, mimi siendi, mimi siendi.
Kwa sababu kila mtu maisha yake bado anayataka.
Wenye roho ngumu sasa ndio wanaenda kule, au wale watu wanaovua kwa mshipi, inawezekana labda wanaenda, lakini kwa kidau ukasema ufanye hivyo,
Ugali, maharage bado watu tu wanauhitaji. Kwani mimi naomba niulize wale wanaovua kwa mshipi wale shiari wanatakiwa nao siwawe katikati ya bahari.
ndio sehemu nyingine wengine wanakuwa juu, wengine lakini wanakwenda mbali wakavua.
Sasa ndio bado pia angalizo pia limetolewa.
Ina maana pia na wao wanajita angalizo hilo kwa kweli, wasifanye hicho kitu, kwa sababu bora tu wavute subira. Haya ni mambo ya kupita, baadaye wataendelea.
Sawa. Maana leo ni siku ya pili leo.
Leo ya pili.
Ina maana bado siku tatu.
Ni kweli kabisa.
Wajikaze tu. Na si wapenda samaki tena tuvumilie.
Wajikaze na Mungu atasaidia. Tutafanyaje? Tutakula maharage. Ndio hivyo.
Hatari, hatari sana. Habari yetu nyingine nasema naibu waziri wa biashara na viwanda awataka Watanzania kupenda bidhaa zao.
Ni kweli.
Tuanze kupenda vya kwetu.
Kwa sababu unapokipenda kitu chako unakithamini na unakipa thamani.
Ukikithamini na mwingine pia atakithamini.
Kwa sababu hata mfano una nguo yako ukiiweka vizuri, ina maana hata mtu atakayevaa ataona, yule bwana ile nguo nini, kumbe unaitunza na unaithamini.
Unaitunza, ni kweli.
Sasa tupende kweli vitu kama hivyo. Tukivipenda vitu vyetu tutaviweka vizuri, ina maana hata mgeni anapokuja anakikuta kile kitu kina thamani.
Ndio.
Ina maana hata kukitaka kwake kukichukua, anaambiwa hapa hicho huwezi kukichukua, anapewa bei ya mara tatu zaidi.
Ni kweli.
Sasa pale inakuwa vile vitu vinakuwa hapa, wao wanapata bei nzuri, na sisi vile vile tuliopo tunafaidika na vile vitu vyetu, sio viende nje.
Ndio. Ndio.
Hiyo itakuwa ni uzuri.
Amesema Wakenya wametuzidi kwa kila kitu. Pia anasema mkoa wa Mara haukutendewa haki. Haukutendewa haki kwenye sekta ya mifugo na uvuvi. Anataka thamani ya mazao na mifugo kuongezeka. Pia anataka ziwekwe tuzo rafiki kwa wafanyabiashara. Naibu Waziri wa Biashara na Viwanda Mheshimiwa Exaud Kigahe amewataka wafanyabiashara waanze kupenda bidhaa zao kwa kuzipa thamani, sio kupeleka nje kama nchi ya Kenya ili kupata pesa zaidi, kwa sababu hata hapa kwetu tukivipa thamani pia vinaweza pia vikauzika vile vile kwa bei nzuri unayoitaka wewe, kutokana vipo kwenye hali nzuri na kinavutia machoni kwa mnunuaji, tofauti na kukimbilia kupeleka nje.
Kweli. Ndio. Vikauzika kwa bei nzuri. Ni kweli. Kwa sababu kupeleka nje unajizofisha wewe uliokipata kile kitu kule kinafanywa vitu vizuri zaidi, baadaye wewe unakuja kukinunua tena kitu kile kile kwa mara nyingine zaidi.
Ndiyo. Ni kweli.
Sasa kwa kweli vitu vyetu tuvipende na tuviweke katika mazingira, tuviboreshe, tuviweke katika mazingira mazuri.
Na tuviboreshe. Ndiyo.
Ina maana sisi wenyewe tuwe tunavijali na tuvikubali.
Kabisa. Ndiyo.
Hapo itakuwa tutaweza kuendelea zaidi na mambo yataenda vizuri.
Kabisa. Kwa leo ndugu zetu watazamaji mnaotufuatilia kwenye Sheikh Katoto TV, kwa leo habari zetu kwenye yaliyojiri tunaishia hapa mpaka wakati mwingine kesho muda kama huu, ukiwa na mimi mtangazaji wako Rose Mabula, nikiwa na mwenzangu Sheali Muhammad. Tunasema asanteni kwa kutufuatilia, asanteni kwa kutusikiliza mpaka wakati mwingine.
Asanteni sana
Kwa elimu tunawapenda.
sana, karibuni sana. Bye.